Siri, bila shaka utakuwa unatueleza baadaye kuhusiana na mkasa huo mzima, lakini kwa sasa tunasema makiwa kwa wote waliopoteza maisha yao, mtazamaji, katika jengo hilo ambalo limekuwa likijengwa. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wenye ghadhabu wa vijiji vya Nyashaba na Weitethie huko Juja, kaunti ya Kiambu, asubuhi ya leo wamewazuia maafisa wa polisi waliokuwa na silaha dhidi ya kuchukua mwili wa mwanamke wa makamo aliuawa na kundi la fisi leo. Mwanamke huyo anasemekana kuwa alikuwa akitembea kutoka eneo la Nyashaba hadi shamba la kahawa ndani ya Juja kwa ajili ya kazi alipovamiwa. Fisi huyo alikula sehemu ya tumbo na shingo ya mwanamke huyo kabla hawajaacha mabaki yake kando ya barabara. Wakazi waliokasirika waliozuia polisi dhidi ya kuchukua mwili huo kwa ajili ya kuhifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Thika General Cargo, wakisema serikali haijakuwa ikifanya lolote kuwalinda.
Anaenda kwa kahawa, huyo mama akakuliwa na fisi. Kuna kijana mmoja alikuwa mbele yake, saa huyo alikuwa mbele yake akatoroka, akaacha huyo mama hapo. Saa huyo mama akachukuliwa tu na hiyo fisi.
Tunataka kujua ni fisi ilichaguana ama ni sisi tulichaguana. Ya pili, ni sisi tulinunua hizi maploti ama ni fisi zilinunua?
Sasa hiyo fisi iko na ujasiri sana na iko na usujaa sana, inaonekana iko na nguvu kwa sababu hata ikifukuzwa inakuta hao watu wanaifukuza. So.
Na wengine wamekulia, hiyo ni sasa ni wanne. Hata si wanne, hatujui wenye wamekulia, wamelewa, wamekunywa pombe wakalewa, wakakuliwa wakaisha. Wamekuliwa Muthara, wakakuliwa hapa kwa chief, na tuko na watu tumechagua hapa, hatujui ni akina nani. Sasa hii ni polisi wako hapa, hatusaidii kitu. Watu wa mnyama wako huku na hakuna kitu wanatusaidia, na wamekataa tukae hapa kwa jua, hapa kwa jua, hapa kwa jua. Watu wachoke waende wachukue mwili wapeleke kwa mochari, alafu kunyamazwe hivyo, hiyo mambo ishe hivyo.
Mpango iko ya watasamoniwa, the owners of these lands were going to be summoned by the county government of Kiambu ili waweze kuziba hizi mashimo zao hizi za kware, kwa sababu hazina manufaa sisi kwa kaka wakaaji huku kwetu Weitethie.
Sisi tunataka kuambia watu wa KWS siku ya leo ya kwamba ni wakati wao sasa wachukue wanyama, wapeleke wanyama kwenye wako na faida, kwa sababu hao wanyama wakiwa hapa kwetu hawana faida yoyote.
Naam, ama kweli mtazamaji, ni masikitiko makubwa na tunatumai kwamba asasi hizo husika kama vile KW